Tunawaambia ambaye ana matatizo aje tuzungumze, na mlango yetu iko wazi wazi, lakini usije na amri, maana unasema no, no reform no election. Hiyo sio agenda, hiyo ni amri. Sasa watu wazima sisi tuna chama kikubwa kuliko vyote katika Afrika, tupeleke amri ya chama kidogo tu ya nini? Haiwezekani. Lakini kuzungumza tuko tayari. Na unasema no reform, reform nani ana reform? Kwa sababu bunge, Mheshimiwa Simbachawene na jana atakubaliana na mimi, bunge linavunjwa mwezi wa 6. Hapa takuwa na bunge. Sasa reform anafanya nani? Anafanya kwa decree. Anafanya nani? Maana bunge ni decree, ni kutunga sheria. Ni sheria. Na sheria ina utaratibu wake. Ukianza sasa hivi kuweka utaratibu wa kawaida wa kutunga sheria, hili bunge litavunjwa, utaratibu haujaishi. Sasa tunasema twende kwenye uchaguzi, tumeshafanya reform. Na wenzetu waende kwenye majimbo. Urais tumeshawapiga bao kule, hata wasipoenda wakienda wataenda kutusindikiza. Tutapambana kwenye ubunge na udiwani. Wakipata waje bungeni, tutaelewana huko huko. Reform. Lakini wanasema no reform no election. Na hapo hatukubaliani. Tunawaambia, unajua mtu mzima hivi ukiwa una umri kama wangu na umelelewa katika mazingira ambayo ukisema uongo unapigwa, huwezi kusema uongo. Hata ukiwa mtu mzima unaogopa kupigwa kwa sababu ulishapigwa sana kwa kusema uongo. Na tuwaambie kweli, tuko tayari kuzungumza, tuko tayari kuendesha uchaguzi tena huru na wa haki. Wanasema serikali za mitaa kulikuwa na matatizo, lakini jamani, hivi tuseme ukweli, zaidi ya nusu ya viti vya serikali za mitaa havikuwa na wagombea wa vyama. Wana CCM wenzetu na washukuru nyinyi ndio mlienda kupiga kura za ndio, si ndio? Sasa hata kuweka kwenye kitongoji huna mtu, hata kwenye kijiji huna mtu, hata kwenye mtaa huna mtu. Wewe unalalamika tu, unalalamika, siweke mtu basi.